Leo kwenye hii video tunaenda kuangalia wasanii wenye ulinzi mkali zaidi Tanzania. Pia ulinzi kwa wasanii hawa ni muhimu kwa sababu gani? Ushawishi walionao ni vizuri au ni usalama zaidi kwao kuwa na ulinzi mkali zaidi. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali naomba usubscribe na ushare video hii na marafiki. E bwana, twende pamoja mpaka tamati. Namba 5 ni Jux. Huyu anaitwa Jux au Juma Jux. Jux ni miongoni mwa wasanii wenye ushawishi mkubwa hapa Tanzania. Lakini pia Jux ni miongoni mwa wasanii wenye mafanikio makubwa hapa Tanzania. Lakini pia Jux ni mfanyabiashara mmiliki wa brandi ya African Boy. Kwa hiyo hela anayoitengeneza ni kubwa sana. Hivyo inambidi Jux awekeze pesa nyingi sana kwenye ulinzi ili aweze kuwa salama. Kwa hiyo namba 5 ni Jux, ni miongoni mwa wasanii wenye ulinzi mkali kwa ajili ya usalama wao. Namba 4 ni Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ni miongoni mwa wasanii wenye inspiration au wanaowavutia watu wengi sana. Nyimbo zake ni miongoni mwa nyimbo zinazosikika. Lakini pia Nay wa Mitego ni miongoni mwa watu wenye ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo Nay wa Mitego ni miongoni mwa wasanii wanaowekeza pesa nyingi sana kwenye ulinzi kwa ajili ya ulinzi wa usalama wao. Lakini pia Nay wa Mitego ni miongoni mwa wasanii ambazo nyimbo zao zinauzika sana. Hivyo basi Nay wa Mitego inambidi awekeze kwenye ulinzi kwa ajili ya usalama wake. Kwa hiyo namba 4 ni Nay wa Mitego au Nay True Boy. Namba 3 ni Harmonize au Harmonize TZ. Harmonize ni miongoni mwa wasanii wenye mafanikio makubwa sana kwenye game la Bongo au 255. Lakini Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamewekeza pesa nyingi sana kwenye ulinzi, na hivi karibuni tumeweza kumwona Harmonize akiongozana na mabodyguard wengi sana. Harmonize ni miongoni mwa wasanii walioweka pesa nyingi sana kwa ajili ya ulinzi wao. Hii inatokana na kuwa na ushawishi na nyimbo zake kuweza kuuzika hapa Tanzania. Hivyo basi Harmonize inambidi awekeze pesa kwenye ulinzi kwa ajili ya usalama wake. Kwa hiyo namba 3 ni Harmonize TZ. Na namba 2 ni Alikiba, mmiliki wa lebo ya Kings Music au na mmiliki pia wa Crown Media, ni miongoni mwa wasanii hapa Tanzania wenye ulinzi mkali. Alikiba ulinzi mkali inambidi kwa sababu ya ushawishi na nyimbo zake kuuzika. Hivyo basi inambidi awekeze kwenye ulinzi kwa ajili ya usalama wake. Lakini pia Alikiba ni miongoni wa wafanyabiashara ambao mziki umemlipa hapa Tanzania. Hivyo basi inambidi anapokaa pale makazi yake awekeze pesa kwenye ulinzi. Hivyo basi Alikiba ni miongoni mwa wasanii wenye ulinzi mkali hapa Tanzania. Namba 1 ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wenye mafanikio makubwa sana hapa Tanzania. Mmiliki huyu wa lebo ya WCB ni miongoni mwa wasanii ambazo nyimbo zao zinazosikilizwa hapa Afrika Mashariki. Hivyo basi Diamond Platnumz inambidi awekeze pesa nyingi sana kwenye swala la ulinzi kwa ajili ya usalama wake. Hii inatokana na nyimbo zake Huweza kuuzika. Biashara zake zinazoweza kumlipa inambidi awekeze pesa nyingi sana kwenye swala la ulinzi kwa ajili ya usalama wake binafsi. Hivyo basi, Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii hapa Afrika Mashariki wenye ulinzi mkali sana. Asante sana kuwepo mpaka mida hii. E bwana, Mswax Info nakupa salute wewe ambaye umebaki mida hii mpaka tamati. E bwana, wewe ni OG, respect kwako. E bwana, usisahau kubonyeza subscribe button ili uweze kuangalia video zetu tu pindi tu zitakapotoka, utaweza kuziangalia hizo video. E bwana, hasta la vista, salute kwako.